إله إلا الله نستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا يا تواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعلنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل العظيم رجاء قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم بأبصارنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا مما نسينا وعلمنا مما جهلنا وفهمنا مما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار بدل ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، kwa nidhamu iliyopangwa hapa Masjid Gofu tangu asili ya mababu, siku ya leo hufungwa darasa, na sababu kufungwa darasa tumeleta mchana kwa sababu zipatikane siku tatu mbili kujirakibisha. Kuna kazi mbili, kuna Sheikh Ramadhan ambaye hana taklifi. Sheikh Ramadhan hana taklifi chochote, hula mahali pote hukaa, bali yeye kule ukimbana hufurahika zaidi. Lakini baada yake kuna ndugu yake Bwana Idi. Bwana Idi ndo takaandawe na nguo na mazakula. Sasa watu wengi wana hamu hii Idi itakuwa vipi, na hasa ulimwengu wa sasa huo ambao kwamba kumekuwa alghala, ughali wa hali ya juu mahala pote dunia mzima kumekuwa ughali, shida kupatikana vitu. Sasa watu hawana shida siku ya leo, wataka wamalize, wajiangalie, waende mbio huku na huku, wabambanye bambanye, Mpaka atimia huo bwana Idi. Mimi nakumbuka udogoni mwangu, mzee wangu kwa safari na si nyumbani tuko watu 10, alikiletea shilingi 100 nikate nguo zaidi nitoe na zakatul fitri kwa shilingi 100 ile ya Afrika Mashariki. Sasa shilingi 100 hupati maji ya kunywa, na tukikata nguo zaidi tukatosheka. Haya ni mambo niliyobashiri mimi, lakini Mwenyezi Mungu una lutfu yake. Kila mtu atapata, kila mtu atatengekewa kwa kadiri ile aliyojaliwa. Kwa sababu hiyo wenyewe wazee walipendelea hivi. Hii darasa ni katika darasa la asili ambayo imepita miaka 100 kwa tahdidi hatujui lini, lakini tangu wenyewe kina babu zetu Sheikh Abdullah Bakathiri na wenzake na wazee wetu mpaka kufika sisi leo, ikawa ndio tuongozao darasa kama hii. Hii ni tarikhi mrefu sana, lakini kiwekwacho kwa ikhlasi kinabakia, kiwekwacho kwa ria kinaondoka. Wazee wote wamepita hapa madarasani, tukiishi nao wa hapa wa hapa. Hata mzee wetu Al-Habib Ali Badri alikuwa una lazima aje katika darasa hili, kisha ndio aende zake Lamu. Na sisi jamaa walipotuomba wazee wetu na ndugu zetu tuweko na sisi tushirikiane, tangu tukija siku moja mpaka mbili mpaka tatu, watu wajaribu tuongeze, lakini itakuwa ni muhali. Maanake hatupati mahala pote siku tatu usipo Unguja katika Ramadhani. Sina mahala pote nikao siku tatu ila Unguja tu peke yake, kwa sababu ya kuheshimu yale mawkifi kama haya. Na darasa kama hii ikifungwa, huwa kuna na dua, kuna na maombi mengi sana, na maombi makubwa ambayo tunakusudia mwaka huu. Kwanza, Mwenyezi Mungu atoe njia urahisi wa vitu kupatikana na urahisi wa hivi vitu kununulika. Pili, tuombe amani katika nchi zetu, Mwenyezi Mungu atupe amani, sababu amani ndio kitu kubwa. Mambo matatu ndio yakipatikana binadamu starehe, na yote ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. La kwanza ni imani. Imani ikiweko, watu hawataki ulinzi, hawataki chochote, nao ni alifu na mimu na nuni, imani. La pili ni amani. Maana imani na amani wanafanana, baba mmoja mama mmoja. Mahala pakiwa na amani, watu wote wanastarehe, wa nafsi ya watu wanastarehe, hawana dhiki, hawana taabu. Na zamani ilikuwa ina amani sana, kwa sababu imani ilikuwa hapo. Kama tulizungumza, majumba yetu zamani, mtu akitaka kuondoka alikifunga ung'ongo mlangoni, hati kufuli. Mtu akiona ung'ongo hujua huyu amesafiri tu. Sasa kumetoa kufuli saba kama za ngano, ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne, na watu kulinda, na amani hakuna. La tatu ndio kubwa zaidi ni al-amana, uaminifu. Muona imani, amana, amana, vitu vitatu vi ndugu. Uaminifu hakuna tena kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, idha dhiyat al-amanatu fantadhir saa, ukipotezwa uaminifu kingojee kiyama. Alama ya kiyama ni kukosekana uaminifu. Qalu wa kaifa idha'atuha, vipi utapoteza uaminifu? Qala idha usida al-amru ila ghairi ahli fantadhir saa, mambo wakipewa sio wenyewe ndio alama ya kiyama. Sio wenyewe, si kabila, mwenyewe ndio astahikio. Kila jambo tukampa mtu anastahiki, huyu katika jambo hili anastahiki apewe. Mathala kiblani, huyu alipewa ndio anastahiki. Kazini huyu anastahiki. Uongozi wa dini huyu ndio stahiki. Uongozi wa dunia huyu amestahiki, kwa kuwa anauelewa, basi hapo ndio amani ipo. Lakini kipo ila ghairi hali hajui na kuongoza, atazipeleka ovyo, yataharibika. Mambo matatu ndio tuombeni yawe. Kwanza tupate imani, tupate amani, tupate amana. Na uaminifu ndio kitu kikubwa sana. Zamani Hudhaifa bin Yaman alisema, mimi sijali kufanya biashara na mtu yote, wala sina haja kuchagua, sababu watu wa sasa wote asokuwa na dini, lakini unamurua na heshima, hawezi kumdhulumu. Lakini kutakuja zamani atafutwe mwaminifu, pengine ombe fulani kidogo hajambo, hamalizi akili, hubakisha kidogo, huyo ndio mwema huyo, hula yeye, lakini no, watu hupata tena uelekezwe huko huko, huo mwaminifu. Leo hakuna uaminifu hata kitu kidogo. Mtu uletewa tende tu aganyie watu debe 10 teka nyumbani kwake, utazifanyia nini debe 10?
Sikuweka moja zile 20 ukawapa watu, 10 zako watu utawapa 5. Wote ndio mwaminifu, wametoa 5. Umeleta sambusa msikitini, atachukua nusu kikapu aende nyumbani kwake. Utakula mpaka lini sambusa hizo? Hayo ndio mambo yapo. Leo mtu huenda kufanya mambo ya kinyume cha sharia. Basi na sisi akatujaribu kuomba amani inshallah taala. Mungu atupe amani, waongozi wetu Mwenyezi Mungu awape amani, na palipogea fujo kote Mwenyezi Mungu aitoe haki, aiweke njia nzuri, aiweke uadilifu, liondoke fujo duniani. Tumechoka na mafujo duniani. Tunataka na sisi tuishi kama binadamu waliowema wa kupendekeza, na hasa sisi Waislamu yataka tuwe ni mfano mzuri kama tulivyoishi miaka 1400 bila ya fujo, tuendelee kuishi tena. Iliyobakia kidogo, safari ni karibu. Ni kama Ramadhani kumalizika ilipoanza, imemalizika siku 27 bado tatu, na dunia nayo siku 27 zimemalizika bado tatu tu. Hizi tatu ngana sisi tustarehe, tuangalie maisha yetu, tufanikiwe. Na hili inawezekana sisi Uislamu tukionyesha Uislamu wetu, dunia mzima itatengenea, sababu dunia tuhitajia. Na sasa ulimwengu umeamua wa ushike Uislamu. Huko uzunguni watu waliosilimu ni wengi sana sana sana. Habari tulizoziona, habari tulizosikia, alhamdulillah. Sisi tumekwenda London, tumeona miji kanisa mibonge mibonge ilifanya misikiti ambao ya ajabu, tena kwa khiari yao, bali wana taatufu na Waislamu kuliko watu wengine, kwa sababu wajua Uislamu, wakiwa ni Waislamu kweli, hakuna raha kama kuishi na Waislamu. Waislamu wakiharibiwa, basi hapo huwa wameutupa Uislamu. Tusiulaumuni Uislamu, tuwalumu wale walioharibika wakatumia jina la Uislamu. Ama Uislamu ni amani, Uislamu ni mahaba, Uislamu ni undugu, Uislamu na dalili katika kuwatazama. Ende hija tu, angalie makabila mangapi yako, na utaona wanaishi, wanatufu pamoja, wanasai pamoja, wanakwenda Arafa. Hakuna ulinzi hivyo wa kulindwa, na wale wanaweka ni maslaha yao, lakini hasa wale mahujaji wenyewe hawataki ulinzi. Utamwona mtu msukuma mwenzake, basi afwan afwan, kwa marafiki, hakuna mtakumpiga hata kunini, hakuna mambo kama haya, ila mtu ambaye kwamba hakwenda kwa hiji, ambaye kwamba hakwenda kwa hiji ndio utamwona huchefua, lakini alikwenda kwa hiji hachefui. Hapa nakumbuka kisa, kuna baadhi ya watu wakasema katika maneno kharij al-mawdhui, haya maulidi ila yake hutangamana wanawake na wanaume. Alhabib Hasan Al-Mihdhar bin Hamid Al-Mihdhar akatwambia ni ajabu watu kusema hivi, hija wanawake hungiliana hasa mwanamke na mwanamume, na hakuna mahala kwenye wanawake wazuri kama wakati wa tawafu, kila rangi, kila kabila, kila kitu. Ukitaka kuangalia wanawake wazuri ndio kwenye tawafu, lakini ahijio hamuoni mwanamke, na amuonaye mwanamke hahiji. Tuta tumehiji, ule unahiji kweli, ulimuona mwanamke humuoni kamwe, maana yeye uko na Mwenyezi Mungu, mwanamke una haja naye gani? Lakini aonaye mwanamke hakuhiji. Basi na kila jambo la dini ikiwa kwa wanawake, aonaye wanawake hakuhudhuria lile jambo, ahudhuria katika jambo haoni wanawake. Sasa haina haja kulaumiwa, makosa ni ule mtu asokuja katika lile jambo kwa moyo wake, amekuja kwa lengo lake, ule ndio unatuharibia. Basi hii ni mfano tutuze katika mambo yetu. Leo ahadi yetu ni kusoma Suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a ni sura ina habari nyingi sana. Wenyewe wamesema ukitaka habari za watu wa zamani na habari za watu wa mwisho na habari za pepo na moto na dunia na akhira, isome Suratul Waqi'a. Kila kifungu, kila kisehemu kina mahabari mengi sana. Ni sura, na ukitaka elimu hapa hakutia, ukitaka elimu ya hali ya juu soma Suratul Waqi'a. Tutazame elimu moja kabla haijafikia. Afaraitum maa alladhi tashrabun, haya maji mnayoyanywa mmeyaona? Wafikiri maji ni mchezo? Haya maji ni kitu kikubwa sana, lakini binadamu kitu kikizoea hakiki kikubwa tena. Binadamu kitu kikubwa na ambacho kwamba mwanzo kukiona, lakini aliyokizoea maji ni kitu kikubwa kwa umuhimu wa kila kitu. Wajaalna min almai kulla shay'in hai, katika maji kila kitu kilo hai, hata gari mpaka ine maji, mpaka ndege mpaka ine maji, mpaka kila kitu chahitajia maji. Sasa yale maji Na maji yafao ni yapi? Ni yale maji tamu, maji pepo, yale ambayo kwamba yana zile chemical zake kwa zipimo. Ndio afaraitum antum anzaltuhu min almuzni am nahnu almunzilun. Ile kuteremka kwenye mawingu, Mwenyezi Mungu akachukua maji akapeleka juu, yakawa safi, yakawa tamu. Ni elimu kubwa sana. Hapa Abdullah bin Abbas akatuambia maji yoyote yakiwa chumvi, ukiyasukuma juu kwa nguvu, yakiteremka huwa tamu. Ndio ikaweka mpango sasa wa Zamlaha, watu wameweka mashini, maji ya bahari yanatambaa katika kile glasi, yanakwenda kuteremka, yanakuwa maji tamu, wanakunywa, wanapikia. Mambo haya hawakuanza wao, alianza na Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas akaweka fikra kama hiyo na ikapita. Haya maji yana mchanganyiko mzuri sana. Qur'ani kwambia law nashau lajalnahu ujaja, tungalifanya ujaji. Ujaji ni maji ambayo kwamba chumvi yake imezidi kabisa. Nafsi ile kilima ukitamka ndio kipimo cha chumvi yake, ujaji. Iko kilima yenyewe ukitamka utaona kimezidi katika ulimi. Ujaji ni maji hatari sana. Wenyewe kwambia ni yale maji yaliyopita 60 katika zile chemical zake. Maanake maji yana chloride, yana sodium, chloride inaua, sodium inachoma, lakini zikitangamana chemical kisanaia inakuwa inapatikana chumvi ya chakula. Chumvi ya chakula inatokana katika hatari mbili, lakini kutangamana imekuwa chumvi ya chakula ni manufaa. Maji kama yale yakikamuliwa, ikipata kipimo maalum inapatikana maji ya kunywa. Ikizidishwa kukamuliwa kama unaofanya kwa sasa, inapunguza maadili na leta udhaifu katika mwili. Haya maji ya mineral ni mazuri sana, yameondolewa magonjwa, lakini yamepunguzwa zitu, kina zile ozoti zake, kina sodium zake zimepungua kwa ajili ya tamu zaidi na kwa ajili ya pendekezo zaidi, yamepunguzwa sana. Wabakishe kile kitu ambacho kwamba kinaitwa umaji, maana kisipotee kile kitu ambacho umaji. Maji ya Zamzam ndio metabayani, ndio maji yamewekwa kipimo kizuri sana. Kwa sababu hiyo huwezi kuona maji ya Zamzam ni tamu sana wala ni chumvi sana, utaona amekaribia kuwa na maziwa zaidi kuliko kwa sababu mwenye imani anapenda sana kuna maji ya Zamzam na hatosheki. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatuambia, ishrabu min zamzama watadhallau minhu fa innal munafiqina la yatadhallauna minhu. Kunywa maji ya Zamzam ujaze mbavu, munafiki hayapendi maji ya Zamzam. Ukijaliwa kuna maji ya Zamzam, ukiona si matamu hukuyapenda, umesha kujihukumu mwenyewe kwa wewe ni mnafiki. Hakuna alokuambia. Ukinywa maji ya Zamzam ukionea raha na ukiona kufaisha, wewe ni muumini. Taamu tumin shifau sukmi, ni chakula kutaka kula, ni dawa. Abi Dharr kwa hadithi Sahih Muslim aliishi siku 20 hali chakula, anakunywa maji ya Zamzam akawanda mwili wake na afya ikawa nzuri, hali chochote. Na hii hadithi imo ndani ya Sahih Muslim. Alipokwenda kusilimu alitumia maji ya Zamzam tu. Mmoja Maka hii karibu alikuwa ameshikwa na ugonjwa wa ukimwi, aliamua ende Maka asile chochote, akahuna maji ya Zamzam tu, kunywa kikojoa. Maana maji ya Zamzam ila yake hukojoza sana, na ile kukojoza kwake ndio afya yake. Akatumia maji ya Zamzam tu, akirudi kipimo ndio ugonjwa umeondoka. Na ugonjwa huu hauondoki, lakini uliondoka kwa ajili ya maji ya Zamzam. Kuna Mjapani mmoja amefanya uchunguzi wa maji yote, na kaseti iko London, lakini nasikitika sikuchukua kopi yake, lakini ukitaka waweza kuipata ile kopi yake, kwa sababu ameeleza, ameyasomea maji kuwa maji yana hasasia kama za binadamu, hukasirika, hufurahika, hupanda, hushuka, hukasirika maji hasa na hufurahika. Ukiyasomea Qur'an hubadilika ile ukali wake yakawa ni mazuri. Na amejaribu kusoma, oh, si Muislamu, yamesomewa Qur'ani yakaonekana maji yamebadilika, yametolewa vitu vibaya, maji yamekasirika, kutolewa maneno mabaya, yale maji yakakasirika, yakawa hayafai tena. Na katika maji ambayo kwamba yaathirika sana ni maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam ni maji ambayo kwamba yafuata tabia ya binadamu. Lakini tusikitika, mtu amekwenda hija, amekwenda kunywa maji mineral water. Maji ya Mungu ameyasifu, Mtume ameyasifu, kaenda kunywa maji ya chupani kwa ajili ni alama imani yako dhaifu. Achilia chupa zako mpaka na Madina, tumia maji ya Mungu. Na maji ya Zamzam yana ajabu. Miongoni mwa ajabu, kwanza hayamaliziki. Kisima kimoja kitumiwe na watu milioni 5 kila siku, kisimalizike. Ni kisima gani?
Hebu jaribuni hapa Zanzibar, mahala popote penye urutuba, tuchukue kisima kimoja tu, watumia watu wa Zanzibar wote kila siku. Leo kuna visima 20 za maji, utasikia mabomba hayana maji, visima 20, kiko kimoja tu, na watumiani milioni 5 kila siku. Tena kutumia hakuna usitumie hivi, wenye kunywa, wenye kuoga, wenye kufanya hivi, wenye kupakia, matani kwa matani yanapakiwa, wasafirishwa, na kisima kiko na maji yake. Si leo mtango kwa Nabii Ibrahim na Ismail, na mpaka leo maji yako ni ajabu. Maji ya Zamzam hayakubali kutangamana na maji mengine. Ikinyesha mvua, baada ya mvua yanafura yale maji ya Zamzam, yatoa yale maji mengine yakabakia Zamzam, huyasukuma hasa. Ndio ile kaseti ya Mjapani amefanya uchunguzi, amesema maji huathirika na maji huathiri, na mtu afya ni maji. Mwenye kutumia maji mengi afya yake huwa nzuri, na mwenye kujihini kwa maji basi magonjwa huwa mengi. Maji, lakini ujue namna ya kutumia. Hata maji ukitumia asubuhi na mapema inasafisha matumbo, lakini ukitumia peke yake maji inadhoofisha mwili, kwa sababu yake ule mwili haufanyi kazi. Utumie na kitu kama asali hivi, kama nini, na ipite wakati kwanza mwili uchemke, sababu ukilala huo mwili wako umekufa kabisa. Sasa ukiamka kutumia maji huo umeugua. Hata kutumia maji baada ya asri watu hawapendi sana. Kutumia maji baada ya kuoga ipite muda pia si nzuri. Basi ndio Qur'ani ikasema lau nashau ja'alnahu ujaja, maji ujaja, maanake chumvi mpaka ni chumvi ni sharti isipite 46 47. Ikipita hapa huzidi, yaweza kuua, yaweza kuchoma. Na chumvi ni madini muhimu katika mwili wa binadamu. Na bahari ni kitu ambacho kwamba watu wengi hawajui kwa nini kuwa bahari. Leo maji ya bahari yangelikuwa tamu, ingelikuwa dunia ikinuka harufu mbaya yote, yangelivunda dunia. Sasa ile carbonate acid ya bahari inatambaa, inaondosha harufu mbaya. Ndio utaona mzoga baada ya siku 5 6 hatoi tena harufu, maji ya bahari yamekuja kusafisha. Na esedi yao ni jua. Jua nao fanya kazi kusafisha, na upepo wa bahari. Kila mtu aliyeko baharini afya yake ni nzuri zaidi. Hii katika muujiza ya Suratul Waqiya. Kimoja tukieleza zote tutakuwa tumeingilia. Suratul Waqiya ni sura ambayo kwamba ina ajabu sana. Sayyidina Uthman bin Affan aliingilia Abdullah bin Mas'udi kumwangalia katika ugonjwa wake ambaye atakufa. Akamwambia, una ugonjwa gani wewe? Akamwambia, ugonjwa wangu madhambi yangu ni mengi, ndio ugonjwa nilionao. Watamani nini tukuletee? Maanake mgonjwa katika ajabu, kitu kikitamani haswa huwa pana afia ndani yake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, msimnyimeni mgonjwa akitamani kitu, msimpeni kwa wingi, lakini msimnyimeni, sababu hatamani mgonjwa na mwanamke mwenye mimba, nafsi yao huambia. Ukimwona mwanamke pengine anakula mchanga, anakula nini, mtama, kwa kuna kitu kimepungua katika kumuumba mtoto wake, lakini usimwachie kwa wingi, sababu nafsi ukimwachia kwa wingi hudhurika. Mwache kidogo kidogo, lakini mchanga asile. Tafuta vitu ambavyo kwamba vinaweza kurejeza ile nguvu ya mchanga, sio mchanga wenyewe. Mchanga wenyewe hauliwi, mchanga ukiliwa ni madhara tu, kwa sababu mwanamke mwenyewe anaongozwa. Usikie miko si miko, maanake kuna kitu katika kumuumba mtoto kimepungua. Sasa akitafuta, pengine atakipata katika tufaha, pengine atakipata katika nazi, pengine atakipata katika mchele mbichi, pengine atakipata katika ndizi. Utamwona mwanamke apenda, na pengine utamwona anakuna mate yake mwenyewe. Kwa sababu hiyo kuachwa. Na mgonjwa kadhalika akitamanicho apewe. Sasa huyo akamuuliza ndugu yake, fama tashtahi, watamani nini? Qala rahmat rabbi, natarajia rahma Mwenyezi Mungu, nikitamanicho ni Mungu anirahamu, hana haja matunda. Qala afala nad'u laka tabibu, hatukuletee tabibu? Wewe ni mgonjwa, tukuletee tabibu. Jawabu yake kujibisha, tabibu amradhani, huyo tabibu ndio alinipa magonjwa, huyo tabibu mwenyewe ndio alinipa haya magonjwa. Maana alikupa magonjwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na usisikitike kwa mgonjwa. Watu wengi hawataki kuwa wagonjwa, afya ya dhuru, sababu ukiwa na afya huwa na kiburi zaidi, huwa na kujiona.
Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi sahihaini anasema, ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, as-sihhatu wal faragh. Neema mbili watu wengi wamepunjwa, wamenyang'anywa, wamenyimwa, afia na faragha, kuwa na nafasi. Afia, hakuna mwenye afia, na kitu kiliopatikana sasa, hakuna mwenye afia hata mmoja, hakuna sokwa na hamu hata mmoja. Hivi hapa nikiuliza msikitini, ni nani mzima hana ugonjwa? Ukisema utasema uongo. Kuna mengine maradhi unaweza kuyasema, mengine maradhi umeyavumbika ndani huko, ndio mabaya zaidi hutaki kuyasema. Hakuna mwenye afia hapa msikiti mzima, na hakuna sokuwa na hamu. Nani sokuwa na matatizo hapa? Hakuna. Ahmad Shauqi Bey atuambia, kullu man fil kauni yashku dahrahu laita shiri hadhihi dunya liman, kila alikuwa ulimwenguni ushtaki ulimwengu wake, mpate mkubwa kabisa. Mambo yameharibika bwana, kuna mambo mengine si mazuri, hata kushtakia saa mzima, na yeye ni mkubwa. Mpate mdogo kabisa, atakuhesabia. Mpate tajiri, atakuwa na hamu. Maskini atakuwa na hamu. Tena utamwona hata utastaajabu wakati mwingine ile hamu yake ile kubwa. Kuna yule tajiri mmoja alitangaza katika gazeti, waambie Waislamu waniombee Mungu, kazi yangu imeharibika, kila siku napata milioni 250 dolari tu. Kazi imeharibika, anapata milioni 250 dolari faida tu. Basi sisi tupata shilingi 20 tumwombee Mungu yeye, Mungu amwongezee. Umeona binadamu huyo? Hakuna mwenye afia, hakuna soko na hamu, sote tuushtaki ulimwengu wetu. Mpate yoyote, hebu niambia bwana, huna matatizo yote? Atakwambia mimi nina kadha, mimi nina kadha, mambo yameniharibikia, nyumbani ni hivi nini. Hata kwa bwana mtu una raha. Waliokuwa na amani ndio wenye imani. Sayyidina Umar ibn Khattab alikuwa hajali ulimwengu, alikitoka peke yake akitembea usiku. Falme hatuambii kina Mwalimu Sefu atoke usiku, sio ulimwengu ule ulimwengu huu sio ulimwengu huu, ni kujikinga ili uweze kufanya kazi. Ukijifanya jasara utatupa kazi nyingi. Sayyidina Umar akitembea usiku peke yake, akiona mti mzuri mchanga alikilala. Hata ule mfalme wa Ghassani Jabala alipokuja kuuliza kwa wapi khalifa, akaambia ule chini ya mti amelala. Amelala chini ya mti, nani amlindaye? Akaambia hata kulinda. Akaambia adilta fa aminta wa nimta, umefanya uadilifu ukajiaminisha na ukalala. Akaweza kulala. Sasa amani hakuna, afia hakuna. Hiyo afia ndio kabisa, hakuna mwenye afia hata mtu mmoja. Na ukitojua kutumia siha yako na faragha yako, na faragha ni kitu gani? Una wakati huna lolote, usiuache upite usiwe na lolote. Fanya la dini au la dunia. Mimi sina lolote, basi ukae tu. Ndio saa utakujuta siku ya Kiyama. Mtu ataonyeshwa filamu yake tangu kuzaliwa mpaka kufa mara mbili. Mara ya kwanza ni kabla ya kufa kwa muda. Yoyote afae kuwa kabla ya kufa masaa 6 amekwisha kufa. Si hatumjui. Tumeona kwa darasani amekaa, lakini hako tena, haoni, hasikii, ila akifa kwa ajali. Akifa kwa ajali ndio hufa ghafla. Lakini afae kwa ugonjwa, afae kwa lolote, huwa amekufa kwa masaa. Sasa ile masaa ile huwa akiona filamu yake tangu kutoka matumboni mpaka kufa. Ikimalizika filamu hutolewa roho yake. Sasa saa mbaya kwake ni ile iliyopita, hakumtaja Mwenyezi Mungu wala hakufanya jambo lolote. Basi usiache saa mbaya ipite kwako wewe. Fanya lolote, fikiria lolote, tumikia lolote, ndio saa mbaya ni hiyo. Kisha baada yake ya kiyama utaletewa kaseti yako CD haswa, hii ni wewe, jiangalie namna ulikuwa darasani, namna ulikuwa na hivi, namna ulikuwa na hivi, utajijua mimi nimefika mpaka wapi. Binadamu faragha huidharau sana, na faragha haiendelei, haidumu, huja mara moja pap. Ukija uitumie, ukiona jambo hata kufanya fanya. Katika upumbavu ni kusema nitafanya kesho. Hakuna kitu cha upumbavu kama kutumia kilima cha kesho. Kwanza tuhakikishia hakuna kitu duniani kiitwacho kesho wala jana. Hakuna hata mmoja aliyoiona kesho wala jana. Hujaiona kesho wala jana, wewe huiona leo. Ukiikosa utaiita jana, lakini hujaiona jana.
Mimi niko jana. Unaweza kusema mimi bwana niko jana, mimi niko leo. Leo ndio yako wewe. Ukiikosa huipa jina ukaita jana, ukiitarajia huipa jina ukaita kesho. Ikija huwa leo. Ile jana ilikuwa ni leo, na kesho ikija itakuwa nini? Ni leo. Sasa unaona nini wewe? Ni leo tu. Jana na kesho mazungumzo. Ukwambia ile jana imeshakupita, imeshakupita, na kesho ni amali, bahati nasibu. Ule Al-Amir Qabus, amiri mkubwa katika dola la Abbasia, jina lake Washmakeri, alikisema ma madha fata wal muammalu ghaibun wa laka saatu allati anta fiha, lililopita kwisha. Usizungumze mambo yaliyopita. Hakuna katika ujinga kama kuzungumza yaliyopita. Uislamu hautaki kuzungumza iliyopita. Uislamu atakuzungumza tufanye nini. Ndio swala iliyoulizwa na Qur'ani, swala moja tu, fa aina tadhhabuna, mwenda wapi? Haikuuliza mwatoka wapi. Qur'ani haikuuliza mwatoka wapi, tokeni mtokapo, hata ndani ya miti, lakini mwenda wapi? Qur'ani haikuuliza ni nani wewe, aina anta, uko wapi wewe? Haikuuliza wenda wapi. Basi jibisha swala moja tu, wenda wapi? Maisha yako wenda wapi? Sasa wale wako kwamba watoka wapi ni kina nani nyinyi? Wale ni wapumbavu, wapumbavu sana kujua wewe angalia pale unapokwenda. Basi wal muamalu ghaibu, na utarajio ni ghaibu. Wala kasaatu allati anta fiha, wewe saa yako ni hii, wewe ni huyu wa sasa hivi hivi sasa. Ule mmoja alisema shekhe lake Imam, shekhe wa Sheikh Imam Ghazali akasema siku tatu, siku imepita imekwisha, siku ulionayo itumie siku hiyo. Ule Imam al-Haramain akasema hapana, masaa ni matatu, imekwisha na saa ulionao. Imam Ghazali akasema pia sio, lahdha ni tatu, ni lahdha imepita na lahdha itakayokuja. Basi patiliza. Tuko na Suratul Kahfi, Suratul Waqi'a, tuko katika Suratul Waqi'a. Abdullah bin Mas'ud ametuleta tabibu kwamba atabibu amradhani, ugonjwa ulipa nani? Mtabibu. Akupa ugonjwa ni Mwenyezi Mungu, lakini si adabu kusema Mungu alipa ugonjwa. Sema kama Nabii Ibrahim, wa idha maritu fa huwa, nikiwa mgonjwa yeye huniponesha. Usinene walladhi amradhani wa yashfini. Kwa adabu sana. Atam huwa alladhi yutimuni wa yasqini, sema hiyo, lakini usiseme walladhi yumridhuni, huna adabu. Sema wa idha maritu, ugonjwa hupata mwenyewe. Kweli ugonjwa na Mungu, lakini sababu ya ugonjwa ni wewe mwenyewe. Umekula sivyo kula, umestarehe sivyo na ustarehe, ndio kwa na ugonjwa wote au wingi wa ugonjwa ni kile chakula chako ulacho. Fa inna daa akthara ma tarahu yakunu min at-ta'ami au sharabi. Haya magonjwa yote hivi vyakula vyetu na vinywa vyetu. Na sasa magonjwa ni mengi sana kwa sababu chemical imekuwa ni nyingi sana, na kila chemical ina ugonjwa, kila kitu kinatoa chemical. Atuone ni maendeleo. Badala kuna machungwa safi utakuwa na machungwa chemical. Badala kuna maji safi utakuwa na maji ya chemical. Badala sasa tumekuwa magonjwa mengi sana. Zamani ulikuwa watu hawashtaki magonjwa, watu afya zao nzuri, magonjwa yatakuja kwa mara moja basi. Na madawa yamekuwa mengi sana. Utatembea katika mji utaona maduka yameandikwa ni makemisti, farmasia, sijui ni yamejazana mengi sana, na kule kutumia dawa huzidi ugonjwa, na kitu kinachogonjwa ni madawa mengi. Madawa mengi enda kudhuru, na vyakula vingi, tutakamanisha vyakula hivi, kula hiki na hiki, vile vyakula hazipambani, zingine zina ugomvi, wameteta, wakipambana kukumaliza wewe, uletelee sumu ya chakula, kuna sumu taamu ile. Sasa lazima ujue namna ya kula. Ukila vyakula kwa umaridadi na ukila vyakula basiti zile simple kwa lugha ya kisasa, wewe utakuwa na afya nzuri sana. Watu wa zamani walikuwa na afya, walikuwa na umri mzima, na kitu ambacho kiharibucho ni kukaa sana. Magonjwa yote ni kukaa sana. Watu wamekaa tu, ni lazima mtu ende kilomita 5 kwa siku, lazima. Hiyo ni faradhi aini, si faradhi kifaya. Ukitokwenda hivyo ni mgonjwa wewe. Uchache kilomita 5 kwa siku. Hata shambani kwako kule, mathalan hupendi kutembea barabarani, shambani kwako piga piga dori kilomita 5 zimalize, basi upate kilo. Sasa leo imekuwa mtu huko Mkunazini, atakwenda wapi? Darajani, angoja daladala, atakaa saa mzima.
Basi ukishakuwa ugonjwa hapa mahala wapaona pale, zamani watu walikienda kweli kweli na afya zao zikawa nzuri. Basi magonjwa ni sisi wenyewe. Akamwambia mwisho, afala namuru laka biataika, hatukujali kitu cha kutumia maisha. Zamani katika sheria ya Kiislamu mtu akifika umri hawezi kufanya kazi, alikifaridhiwa kitu apewe mpaka kufa kwake yoyote. Na mtu ambaye kama amefanya kazi hafanyi kazi tena, alikifaridhiwa kitu. Waliopigana jihadi, waliosomesha ilmu, walikifaridhiwa kitu cha kuwatosha. Sayyidina Uthman akamwambia, na sisi tukupatie kitu na wewe uweze kuishi. Akamwambia sina haja nacho kitu, sababu sijakosa kitu. Akamwambia wewe utaondoka, banati zako na watoto wako wataishi vipi? Akamwambia waogopea banati wangu na watoto wangu, nimewekea kitu hakimaliziki, nimewekea Suratul Waqi'a. Wakishika Suratul Waqi'a hawatakosa chakula hata siku moja, kwa sababu ukitaka chakula siku zote Suratul Waqi'a usisahau, lakini usisome kwa ajili ya chakula. Soma, Mungu atakupa chakula. Sijui umeelewa? Usiosoma ni Suratul Waqi'a kwa ajili ya chakula. Soma, Mungu atakubarikia katika chakula. Mwenye kusoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusoma Suratul Waqi'a kila siku hakosi chakula, lazima atapata chakula. Lakini usitumie Qur'ani ikawa sasa ni kazi yako, mimi nasoma sura hii chakula. Kama yule mmoja alisikia mwenye kusoma sura Taha, kama una deni hatalipiwa mara moja. Kama una sasa, kama una deni na adaiwa na atashtakiwa, akasoma sura Taha mara ya kwanza, mara ya pili, usiku mpaka mara saba. Siku ya pili akasoma tena, siku ya tatu hapati kitu. Aliushika msahafu, wewe Taha, shauri yako, mimi sitaaibika, utaaibika wewe. Mmekusoma mara tatu na kufanya kazi na watu watakuaibisha wewe. Sasa shauri yako, fanya utakalo. Inena vile mlango wa gongo, kuna mtu amletea pesa. Kama asante Taha, nimekuona. Asante sana Taha, nimekuona. Nakushukuru. Ah, sivyo. Dua hufanya kazi ukimkusudia Mwenyezi. Ukikusudia dua haifanyi kazi. Mwenye kuswali alfajiri siku 40 kapata takbiratul ihrami atapata amani, barua mbili, baraatu minan nifaq wa baraatu minan nar. Siku 40 ukaswali, usikose takbiratul ihrami, utapata na utapata nuru. Mwenye kuswali salatul fajri atapata nuru katika moyo wake na ataondokewa na dhiki yoyote alionayo. Ule mmoja aliswali siku 40 hakupata lolote, akamwendea shekhe akamwambia, mbona hukupata lolote? Akamwambia, wewe uliswali uyapate hayo ndio utapata. Swali kwa ajili ya Mungu ndio Mungu akupe. Wewe swali kwa ajili ya Mungu, Mungu ndio atakupa. Sio uswali kwa ajili hii, hapana. Zile dua zetu nyingi hazijibishwi, hatuna haja ya Mungu, tuna haja ya dua. Hii ni dua ukisoma utapata pesa, nataka pesa. Hii ni dua ukisoma utapata hivi. Hapana. Suratul Waqi'a ni sura ya utajiri. Suratul Waqi'a ni katika sura ambayo kwamba ulama wamezipanga katika Sabul Munjiyat. Kuna sura ambayo kwamba inaitwa Sabul Munjiyat, wamezipanga na ukisoma kwa ikhlasi utaokoka na matatizo yako. Sida ndio ya kwanza, Alif Lam Mim sida. Ya pili ni Yasin, ya tatu ni Dukhan, ya nne ni Waqia, ya tano ni Hashri, ya sita ni Tabaraka, ya saba Al-Insan. Kuna na sura Muqidha nazo pia, ya kwanza ni Muzammil, ya pili ni Buruj, ya tatu ni Tariq, ya nne ni Wadhuha, ya tano Lam Nashrah, ya sita ni Inna Anzalnahu, ya saba ni Ilafi Quraish. Na kuna sura Hafidha ni Inna Atainaka al-Kauthar, nazo saba zote saba saba, kuanzia Inna Atainaka mpaka Qul A'udhu Birabbil Falaq, zote saba. Wewe soma Qur'an, yote ni dawa, Qur'an yote ni hifadhi, Qur'an yote ni kinga, na hakuna mwenye kuhifadhi na balaa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na jambo lolote, mweke Mungu mbele yako, basi hudhurike. Usiache kuomba dua, usiache kuswali. Swala ni hifadhi kubwa sana. Ah, mbona mimi nimeswali na matatizo? La, kuswali sikurukuu na kusujudu, kuswali kuhudhurisha nia. Nani aloswali kweli asipate alitakalo? Nani aliomba dua kweli asipate alitakalo? Kukwambia uimbe dua, sisi huimba dua, hatuombi dua. Kuna kuimba dua na kuomba dua. Siku ya Juma huimba, Zote Allahumma hafadh al-Islam wal muslimin, amin. Waislamu hupigwa na tumeomba dua sote, tumeimba msikiti yote, lakini tuombeni siku moja msikiti mmoja tu, ya Rabbi Waislamu wahifadhi, ya Rabbi eka amani, msikiti mmoja tu duniani, Waislamu wote watapata amani. Lakini tukiimba misikiti milioni ni wimbo wa Juma. Kuna wimbo wa taifa na kuna wimbo wa Juma. Leo ni wimbo wa Juma, wimbo wa Juma hata Juma. Lakini tuombeni kihakika. Suratul Waqi'a ina mambo mengi sana. Katika mambo yaliyonayo, kwanza ni kueleza masala ya Qur'ani ambayo haina haja ya kueleza. Innahu al-Qur'an al-Karim. Kuna watu wajanja kwamba bwana, innahu al-Qur'an al-Karim ile katika arshi ndio haishiki la malaika mutaharin, lakini mswahafu waweza kushika bila ya udhu. Hawa wataalamu wa sasa miaka 5 hawa, hakuna shida kama hawa wataalamu wa miaka 5. Miaka 5 amesoma, amekuja kuwatolea makosa wanazuoni wa miaka 1000. Maanake Mungu amempa elimu ya miaka 5, amewashinda wanazuoni wa miaka 1000 waliosoma miaka 50 na 60, wamekuwa hawajui chochote. Ajuao ni yeye kwa amesoma miaka 5, amepewa shahada ya rangi nyingi, imechorwa rangi nyingi. Sio bwana. Wanazuoni wanasema nini? Kaangalia kitabu kidogo tu, Rahmatul Umma. Waajma'u ala annahu la yamassu al-mushafa illa tahir. Waajma'u, Waislamu wote wamefanya ijma, msahafu usiukamate mpaka utahara. Kisha Sayyidina Umar alipoandika barua yake aliandika wa alla yamassa alqur'ana illa tahir, hakuna ruhusa kugusa msahafu malaika wote. Msahafu haugusi ila kwa tahara, ila kwa dharura. Na hapa ikiwa ni dharura, msahafu utapotea. Msahafu ambao kama kwa mahala si pazuri waweza kuondosha bila tahara kiasi cha kuokoa, hii inawezekana. Lakini mambo kama msahafu bana, au ya tafsiri ni nyingi kuliko msahafu. Tafsiri ule msahafu wako upime, sio msahafu wenye msahafu chini na juu kuna msahafu, mpaka upime zote mbili, na ile tafsiri nyingi ni ipi unaweza kushika bila ya udhu. Lakini usichezee msahafu. Na mwenye janaba asisome Qur'ani ila ndani ya moyo. Alimamu Nawawi katika Adhkari amesema waweza kusoma Qur'ani ndani ya moyo. Mathalan, patikana janaba na una kaida kusoma sura zako usiku na maji kwenda kuogea yako mbali, soma ndani ya moyo wako. Kusoma kwa kutizama pia waweza kusoma hata kama una janaba, hata kama una nini, kwa kutizama. Mwanamke ni mwalimu asomesha Qur'ani, aweza kusomesha na yeye una hedhi, lakini mwanamke kana hedhi haugusi msahafu kama alieleza kina Al-Ghumari na vitabu kadha kadha. Lakini kia mwalimu hana budi aweza kusomesha, sababu akikaa wale watoto watakosa. Sio mwanamke mwenye hedhi asome Qur'ani. Ama kusikiliza ni sunna hasa. Mwanamke asikilize Qur'an na yeye una hedhi, asikilize makaseti, asikilize watu, hazuiliwi. Na mwanamume vile vile aweza kusikiliza na yeye una hedhi, una janaba, una hadathi, kwa sababu haya ni masala tupate kuelewa. Kuna kufanya kusoma mbali. Mtoto mdogo ameruhusiwa abebe mswahafu bila ya udhu, kwa sababu udhu wake hauna thamani sana, hata malaika hawauandiki. Ni udhu wa kufundishwa, si udhu kwa ni wa kutumia, kwa sababu aliruhusiwa kwa ajili ya kusoma. Na mtoto kama ni mdogo, si mumayizi, aweze kuchukua mswahafu kusomea yeye na kumletea mwalimu kumsomeshea. Lakini kumtuma kuletea mswahafu mtu mzima ni makosa, ni haramu. Lete mswahafu mpaka mtoto ni mumayiz tena ameelewa. Lakini mtoto mdogo leo, masikitiko katika hikma zetu, wale watoto wadogo ndio wachukua ujuzi wa kugawanyia watu, kumbe yale makosa makubwa sana. Watakuwa wale wakubwa kidogo, wale mumayizina wale wafanye kazi kama hiyo. Hafai yule ile kwenda kusomea yeye au kumpelekea mwalimu kusomeshea. Haya ni masala tunapenda kueleza katika Suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a tusomeni sana. Suratul Waqi'a tuendelee nayo sana, na kila Qur'ani, na Qur'ani ni dawa ya kila jambo, na kuna sura nyingi sana ambazo kwamba zina faida ndani ya Qur'ani. Sura yenye faida zaidi ni Suratul Hamd, Suratul Fatiha, kwa ugonjwa wowote. Masahaba walitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapita katika mkao mmoja. Mkao ni mahala ambapo haujakuwa kijiji, kwanza huwa ni mkao. Wakataka chakula, wakakatazwa wasikirimie, wakakataa kuwapa chakula. Pale pale ule mkubwa wa mkao akadungwa na nyoka. Hawa hawa waliokataa kuwakirimu wakaja Bwana wetu amedungwa haraka muaini. Akatoka Abu Said al-Khudri na masahaba wakaenda kumsomea Suratul Fatiha na wakamtufia. Wakamtufia fakannama nushita min aqali, kama aliotolewa alitua kabisa, ikaondoka ushingo, wakawa hapa zawadi qati'u min al-ghanam, mbuzi wengi, haina haja idadi kwamba ni 40 30, lakini ni wengi sana. Walipopewa kataraba, sisi tumefanya jambo Mtume hakutuambia na tumefanya kwa njia zetu, wakamsomea na kumtufia. Hii tafsiri kuvuvia hii ina dawa, ina khasaisi hasa. Mtume mwenyewe alifanya na akafanyiwa, na wale wakafanya kitu kama hiyo, wakasema sisi tumefanya makosa, tumefanya jambo Mtume hakutuambia wala hakutushiria, tusileni hawa mbuzi, tuacheni, wana njaa. Wakasuka wale mbuzi wakaleta mpaka kwa Mtume, tumefanya kadhaa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia nini? Wama yudrika annaha ruqya, aliyokufundisha wewe kwa hii zunguo nani? Furaha yake ni nani aliyokufundisha? Kisha kwambia kad asabtum, mumepata. Sikiza hukumu ya Mtume, mumepata kuzungua. Mtume akamwambia iksimu, gawanyeni, wadhribuli maakum sama, wanipe na sehemu yangu. Kwa Mtume tamani nyama ni kuwahakikishia uhalali, hata mimi mwenyewe nimekula, kuna mushkili tena? Basi akala Mtume sallallahu alaihi wasallam nyama kama ile. Na hadithi hii usiulize daraja, kila kitabu cha hadithi zile saba imo: Bukhari, Muslim, Abu Daudi, Tirmidhi, Nasai, Imamu Ahmadi, zote utakacho katizame utaiona hadithi kama hii. Na mara ngapi masahaba wamezunguana na Mtume amewazungua watu wenye wazimu, wenye kuharibika na mambo. Hii ni mambo yanafaa, na wamekubali ulama wote. Suala aliulizwa Imam Shafi, ahli alkitabi aweza kumzungua Muislamu? Sio Muislamu kumzungua ahli alkitabi. Akasema ikiwa atatumia Qur'ani, atatumia na dua zijulikanazo, aweza ahli alkitabi kumzungua Muislamu, sio Muislamu kumzungua. Haya maneno Imam Shafi radhiallahu anhu. Masala ya kuzungua ni masala hayana upinzani, na wewe ukitaka kufanya upinzani, basi katika ule ugonjwa wako ulionao, kula lifaalo lisifae, basi punguza spidi zako, yafaao yabakie yafae, na yasofae hata yasifae, na yenye ushindani angalia wasalimishe. Kila jambo la ushindani kwa ulamai wasalimishe. Wewe mwenyewe ukitaka fanya, utaka usifanye. Usitie fujo kwa sababu watu wakufuate wewe. Tia fujo watu wafuate haki. Lakini mambo yaliyokhtalifiana, la yunkaru almukhtalafu fihi wa inma yunkaru almujma'u fihi. Jambo la ikhtilafu halipingwi, jambo la ijmai wanazuoni wote wamesema tusifanyeni, pale afanyaye mpinge achukuliwe hatua. Lakini wanazuoni fanyeni, msifanye, yafaa haifai. Leo masikitiko makubwa, na ndio mwisho wa darasa yangu. Sisi Waislamu ndio tumekuwa wadhaifu, ndio tukutuka nao katika maredio, katika makaseti, katika mapamfleti. Waislamu tu wameshika, kwa sababu mimi siwapendi hawa au siwapendi mambo yao, tumekuwa tukashikiana sisi kwa sisi. Dini nyingine hawana mambo kama haya, huyaoni mapamfleti yao, huyaoni makaseti yao. Sisi tumekuwa ni madhaifu hadi na vile tumekhalifiana, wewe shika lako na dalili zako, na yule aliyeshika lake na dalili zake msamehe, au mkutane muelewane, ima yeye kufuate wewe au wewe umfuate yeye. Haina haja kutukanana. Mtu umekhalifiana katika jambo la kuzungua, uanze kumtukana babake, babake mwana haramu. Ina ilaka gani kuzungua na babake? Kuzungua. Mmekhalifiana katika dhikri, uambie ule ni mtu alikuwa mbaya sana, ina ilaka gani? Hatuko masala ya ubaya na uzuri. Kitu hii ibada hii, dhikri yafaa, hii kuzungua yafaa, hii bismillah tupige hatusipige. Haya masala mengine ya furui haina haja. Umtukane mtu mpaka nyumba yake umkashifu, pengine umtukane mwingine, bwana ule usimuone ndugu yake ni yule afanya kadhaa, mimi tuko na wewe, bismillah yafaa haifai, masala ndugu yangu afanye lile. Na hii ndio ugonjwa tulionao. Mungu atuondolee ugonjwa kama hii. Tukhalifiane kwa adabu, tuafikiane kwa adabu. Hapa nitakoma insha Allah taala, na tuombeni dua. Nafurahi kwa kuona ndugu yetu Maalim Seif huko hapa, na bila shaka yeye ni msomeshaji darasa, iko siku nyingine pia naye atusomeshe darasa, wajulikane kuwa mkubwa wetu na aweza kuongoza. Na hii si ajabu, wakubwa wa Kiislamu walikifanya yote, walikusomesha darasa, walikutoa makhutba, walikiongoza, walikutunga mashairi.
Lakini alhamdulillah kuhudhuria kwake ni faida kwake, atapata dua za wazee za mababu, atapata dua za Waislamu, na sisi pia ni faida kwetu kuonekana wakubwa zetu washirikiana na watu wao kwa mahaba na kiundugu. Mwenyezi Mungu atubarikie sote, atukidhi haja zetu sote. Waliokufa tuliokosa Mwenyezi Mungu awarahamu, na walio hai Mwenyezi Mungu awahifadhi, na sisi Mwenyezi Mungu atubarikie katika kazi yetu. Hii darasa ikoma hapa, insha Allah taala mwakani tuonane kwa afya na mafanikio, na kuwashukuru nyote. Nimepatikana ajali yangu kubwa, mkaniombea Mungu, sikufanya dawa hospitali wala nimekwenda kuja Kisrai tu, na nimepona kwa namna watu wote walistaajabu, wakana huyu mtu hainuki tena, kumbe aenda kila mahala kama kawaida, bila dawa, bila chochote, na afya yangu sawa sawa. Na kama si dua zenu ningekuwa mpaka leo ni mgonjwa. Basi tuombeni dua na wagonjwa wote, Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo wote Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo, na hao bwana Idi akija naye afurahike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض.